Pale tunamuona Mashauri akijibizana na Sagilu, kisha anaingia ndani ya gari yake na kuondoka. Na ana mawazo mengi kichwani inamfanya kuendesha gari kulia na kushoto. Kumbuka kwanza, unapoenda shule ya kujifunza kuendesha gari, unaambiwa kwamba usiendeshe gari ukiwa una mawazo. Na kidogo kidogo tunaona amegongewa, kidogo agongwe na gari na lori la kubeba mawe. Isingelikuwa kwamba alihepa haraka. Na pale anasema potelea mbali, hata nikifa shida iko wapi? Zungumzi nafsia. Kisha mambo yanaanza kumwendea mvange, hajui kwamba maisha ni kupata na kukosa, kushinda na kushindwa. Leo unabembea katika vilele vya ufanisi, kesho unavurumishwa kwenye kinamasi cha tope. Kisha Mashauri na Lombo sasa wamekuwa halua kwa lozi. Yaani wanaandamana kila wakati. Lonare anamchukua Mashauri kama mwanawe. Na Mangwasha anafurahia uhusiano wa vijana hawa. Anachukua uhusiano huo kama malipo ya ukatili wa Sagilu. Na alipanda upepo, sasa alikuwa akivuna tufani. Na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumbeba na kumwangamiza kwenye mwamba. Siku ya pili, Mangwasha anawasili kazini kama ilivyo kawaida. Lakini cha kushangaza kwamba anamkuta msichana ameketia kiti chake. Anamtazama kwa muda. Yule msichana anampa barua yake kisha akaendelea kuchapa kazi katika tarakilishi. Mangwasha anaipokea na kwenda katika chumba cha mapokezi. Anaketi na kuisoma. Barua hiyo imetoka kwa Chifu Mshabaha, na kwa kadri alivyoendelea kuisoma ndivyo alivyozidi kughafilika. Alipomaliza alihisi kukabwa koo na kitu asichokielewa. Kitu kilipanda hadi kichwani. Kilipofika huko, machozi ya moto yanaanza kumtiririka njia mbili. Nataka kujua nini kilichokuwa. Kinywa kilifumba, akashindwa hata kutamka neno. Alitulia hapo kwa muda, wafanyakazi wenziwe wanamtazama tu kwa huruma. Wengine wanajua kilichotokea, lakini hakuna aliyekuwa jasiri kufunua kinywa chake. Ndiye huyo anainuka na kufusa hadi afisini mwa Chifu Mshabaha. Alafu anamuuliza, hii ndio asante yako ya baada ya kufanyia kazi miaka yote hii? Chifu anamtazama kwa muda na kusema, ulikuwa ukifanyia serikali, si mimi, na wewe huwezi kuiendea serikali kinyume ilhali inakulipa mshahara. Mangwasha anasema, sikuelewi. Haya. Sagilu anamwambia, utanielewa vipi nawe baada ya kazi unaenda kufanya kampeni za siasa? Nyie wafuasi wa Lonare mmempokonya Sagilu mwanawe, yaani yule Mashauri. Sasa mko mbioni kujasiri hata kumpokonya mtemi Lesulia tumaini lake la kipekee. Ngoso, mnadhani tutawasamehe? Naye Mangwasha anasema wale si watoto, ni watu wazima na akili zao. Wameyafuata yenye heri wa kuacha ushari. Uovu wenu ndio uwafukuzao. Mangwasha anatamka bila kichwa. Sisi waovu? Basi nenda ukapande juu ya vilele vya milima ya nchi, utangaze kwamba serikali ni mbaya. Mangwasha anasema naam, tutahakikisha tumezibomoa hizo hisia zenu za ukabila, ubinafsi na chuki katika nyoyo zenu kabisa. Mangwasha anabatuka. Chifu Mshabaha anatamka, mnacheza na serikali yenyewe. Alafu Mangwasha naye si mchache, amekasirika, anasema, ebo, serikali unayosema ni nini hasa? Dhihaka, serikali ni sisi wananchi kaka. Hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba hujui uchaguzi, unabisha. Umo ndotoni wewe. Aliye juu msubiri chini. Kuna methali pale. Wavyele hawakukosea waliposema, ulichokiacha pwani kakingoje ufuoni. Kunifuta kazi si suluhisho la matatizo yenu. Afisi hii umeijaza wakule watupu, Hata matarishi wote umewaleta wewe. Nina hakika kuwa yule msichana anatoka kwenu. Si mtasalia nyie watupu mkiongea lafudhi yenu hapa? Hata yule Topasi najua utamfuta kazi tu, maana twajua tokako, hamna hata aibu. Kama unadhani ukabila ni chakula, basi nakwambia hivi, kapike ule na kwenu. Na tunaona ujasiri wa Mangwasha na pia kuna maudhui ya utabaka, unyumba kadhalika. Na anatamka haya, anafunga mlango kwa nguvu na kutoka nje. Hapo anamsikia Chief Mshaba akitamka kwa sauti, nenda ukamsindikize Lonare kwenda kushindwa uchaguzi, maana kushindwa ni lazima, mafukara wasio mbele wala nyuma. Mangwasha naye anakusanya vitu vyake mle afisini na kwenda zake. Njiani anaongea peke yake, anasonya kwa ghadhabu. Maonevu ya chifu kwake yalivuka mpaka. Baada ya juma moja alipokea marupurupu yake yote ya kazi. Kisha anaungana na mumewe sasa katika kufanya bidii katika ile duka lao. Hivyo tunaona kwamba duka lina wafaa. Na mara nyingi alipotembea mjini hakusahau kuwahutubia vijana wa mtaani na kuwapa matumaini. Alipoweza alipiga gumzo nao. Hivi kwamba hata alipotokea tu wanamkimbilia angalau kumsalimia. Salamu za Mungu huweza kuyeyusha hata mioyo migumu. Huwezi kutia tabasamu kwa wanyonge hata ingawa kwa sekunde chache. Unaona kwamba Mangwasha anawaona vijana hao kama kizazi kinachopotea. Kizazi kipya kinaangamizwa taratibu na kizazi chenye mamlaka na mbinu zote za kukiauni. Hivyo anajiuliza kama vijana hawa, hasa wale wa kiume, watakuwa baba wa aina gani. Hivyo tunaona bado akiwa na mshawasha kuhusiana na kizazi cha leo. Je, wataweza kuzihimili familia zao iwapo hata wao wenyewe wanahitaji kuhimiliwa? Baadhi yao wangekuwa na familia zao kwani walikwishafikia umri wa kuoa. Lakini tunaambiwa wengine walikuwa vijana ambao walihitimu vyema katika masomo, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ajira na ulitima, umaskini miongoni mwa wazazi wao, waliishia majiani na mitaa, wakavuta bangi na kupora mali za watu. Uhu. Hata wasichana hawakuzazwa, wengi walikuwa na watoto wachanga migongoni, wakipita barabarani wakiomba wapita njia. Hiyo inaonyesha nafasi ya mwanamke kama mtegemezi. Pia tunaambiwa baadhi yao wakinuza gundi chini ya viambaza vya maduka, wakiwa wamevipakata vitoto vyao vinyonge. Watoto hawa wa kike walizalishwa wakiwa wadogo. Sasa walikuwa wanajukumika kubeba mizigo hii mizito, majeruhi wa jamii. Pia tunamuona Mangwasha anadurusu maandiko mengi ambayo yanamfunza mtoto wa kike jinsi ya kuwa mwanamke, lakini hakuwa ameweza kugundua kuna machache ambayo yanafaa kufunzwa mtoto wa kiume.
Hiyo 1000 tunafanyia nini mwanasheria?
Anatambua kuwa vijana wengi wa kiume hukumbana na mauti katika kujaribu kuwa wanaume.
Next week hasa unakula allowance.
Katika jamii yake hakuna dira mahususi ya kumwongoza mtoto wa kiume.
Kuja nisaidie.
Na dira hiyo ni mzazi wake wa kiume.
Monday.
Aghalabu
Sawa.
huyu hayuko au hata hajulikani, hivyo hapati mafunzo yoyote kutoka kwake.
Sasa tukule cabbage.
Hata akiwepo ana kadhia nyingi anazojishughulisha nazo. Hana wasaa wa kumfunza lolote la maana, tofauti na ilivyokuwa kijijini mwao kule Ndengoni. Hivyo anahusika, anahuzuni. Mangwasha pia anazidi kuwaza akisema, ole wako e mwanaume uishiye leo, unayechakura mapipa ili kuizima njaa. Ulikosea nini jamii hata usalie kuwa ombaomba? Umevaa koti kuukuu na umesalia kuwa nyuma kama koti hilo mwanetu. Yu wapi baba aliyekutekeleza? Yu wapi jamii isiyothamini elimu na utu wako? Jamii ilimshika mkono mtoto wa kike, ikapiga mbio na mtoto wa kike ikasahau kwamba hata wewe unastahili kushikwa mkono. Lazima tujirudi. Kwa na boy child campaign, lazima tujirudi tuone ni wapi tulipoanza kupotea njia. Where did we start? The rain start beating us. Lazima tuokoe kizazi hiki kinachopotea nyikani bila matumaini. Ole wako Matuo, utashika mti gani?
Mangwasha anawaza anapowatazama watoto wakihangaika hapa na pale. Na pale ambapo wako kuna magunia ya taka za kila aina ambayo yako migongoni mwao. Hivyo haki yao ya kusoma imeweza kukiukwa. Naambiwa pia vitoto vyenye njaa vikilia migongoni mwa wasichana wachanga. Hivyo kuna haki ya kupata chakula ambayo imekiukwa. Mangwasha alikuwa akijitayarisha kwenda kumfanyia Lonare kampeni, ila matayarisho yake yalikatizwa na Mbungulu aliyemjia mbio akisema, twende twende ukayaone ambayo Sihaba anawafanyia wasichana wetu, harakisha. Na hapo tunaona mwenzangu najitayarisha kutoka sasa, hii ni dharura.
Hata mna kalamu ngapi za kutumia?
Moja.
Kuna darasa hiyo next time hii.
Hapo tunaona katika ukurasa 139 Mangwasha anamfuata shingo upande. Sasa ni dharura, anajua lazima jambo hilo ni dharura, kwa hivyo halina budi kushughulikiwa. Njiani Mbungulu anamkumbusha, unakumbuka siku moja tulizungumza kuhusu magari aliyokuwa akiendesha Sihaba? Na Mangwasha anasema naam, tuliulizana kwa nini yote yalikuwa mekundu na kwamba katika mbavu za magari hayo kulikuwa na mduara mweupe, na ndani ya mduara huo kulikuwa na ushanga mwekundu uliozungushwa pia na kufanya kiduara. Ewa! Na ndani ya kiduara hicho kulikuwa na herufi nyekundu, ndiyo RBL. Aliongeza Mangwasha, leo nimepata ukweli wote ingawa mchungu. Na Mangwasha anasema elezwe ukweli. Na Mbungulu anamwambia twende ukajionee huo wekundu wa kutisha. Mbona sikuelewi, Mangwasha anauliza, lakini hajibiwi. Huwa wanafika mjini na hapo wakafuata barabara inayoelekea mtaa wa Majuu. Kule wanatembea kwa dakika chache, kisha Mbungulu anamwambia mwenziwe atazame maandishi yaliyokuwa kwenye bango kubwa. Bango hilo linawaelekeza kuona msururu wa majengo yaliyoshikana na yalikuwa aushi katika mazingira safi sana. Starehe zilizokuwa mahali hapo zilionekana wazi. Kulikuwa na kidimbwi cha kuogelea na viti kadhaa kando. Maua ya aina yalipamba maskani hayo yaliyozungukwa na miti. Mtu hangeweza kuyaona kwa urahisi majumba hayo yaliyovutia kila jicho. Mangwasha analisoma lile bango, anaziba mdomo kwa mshangao. Kwa nini? Kulikuwa na ile picha waliokuwa wakiona kwenye magari ya Sihaba, ule mduara yani, na kumbe ile RBL ilikuwa inasimamia Red Beats Lodgings. Na Mangwasha anamgeukia Mbungulu na kusema, sasa nimeelewa ulichosema. Tusiwafahamie wakati huu, twende tukajipange vizuri. Tuje na polisi pamoja na kina Mashauri ikiwezekana. Tuwafahamie Sihaba akiwa mle ndani. Na hapo ndipo Mbungulu anasema nilipajua pahali hapa nilipokuja kumtembelea rafiki yangu aishie karibu na hapa. Ndipo nilipomwona Sihaba akiendesha gari mbio akija hapa. Nilishuku azma yake kwa maana gari hilo jekundu lilisaki vigoli waliokuwa wakicheka sana, ni kama ambao walijua walikokwenda. Nikaanza kumsaini rafiki yangu ili kujua walikopeleka vigoli hao. Na hapo ndipo rafiki yake anampasulia mbarika. Hey. Na kumwambia yote yaliyokuwa yakiendelea humo. Na Mangwasha anawaeleza Lonare na Mashauri yaliyojiri. Nao wanaamua kumweka jasusi ili kuchunguza mienendo ya Sihaba kwa siku mbili hivi. Na baada ya kupata habari walizohitaji, naona Mashauri anapanga uvamizi huo ufanyike siku ya Jumamosi. Siku ambayo walifahamishwa Sihaba alikuwa na mazoea ya kuogelea mahali hapo. Na Mangwasha anaandamana na Mbungulu, lengo likiwa ni kushawishi watoto hao wa kike kuandamana nao. Wanawake hao walitangulia wakitumia gari la kibinafsi. Na kisha walifika mahali hapa wakaegesha gari na kusubiri. Wakiwa ndani ya gari wanaona wasichana wadogo wakipitapita. Hapo Kwenye viambaza vya majumba, wamevalia viguo vifupi na vyepesi sana. Wengine walikuwa wakiwasindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao kwenye magari yao. Mashangingi makubwa makubwa yalikuwa katika maegesho, ule ukwasi na pia kuna usherati pale. Mengine yaliwasili na mengine yanatoka. Sihaba anawasili kwa gari lake akaingia katika jumba moja na anakaa huko kwa muda, kisha anatoka akiwa amevaa nguo za kuogelea. Anajitupa kidimbwini siku ya Jumamosi anaanza kuogelea. Na wanawake wale wawili, yaani Mbungulu na Mangwasha, wametulia tuli ndani ya gari wakimtazama. Anapomaliza shughuli hiyo, alikaa kitini akisoma gazeti. Waliosema mzoea tamu walainisha haramu hawakukosea kabisa. Kisha tunaona gari la Mashauri limewasili mahali hapa pamoja na lile la maafisa wa huduma za vijana. Sihaba hajishughulishi kujua waliomo ni akina nani na wanataka nini. Anajua wanachokujia na kwa hivyo anawaacha wajishughulishe na kilichowaleta. Mashauri na wale maafisa pia wanasalia ndani wakisubiri maafisa wa polisi. Hawa wanawasili na kumtia Sihaba hofu. Anasimama ghafla akijitanda mtandio. Na hapa anawaendea ili kutaka kujua kilichowaleta pale. Polisi hawazungumzi na yeye. Hapo ndipo akina Mangwasha na Mashauri wanapotoka mbio na kumkabili. Sihaba anapowaona akina Mangwasha anakunja uso, yaani amekasirika. Anatupa chini gazeti alilokuwa akisoma, anasonya na kuanza kuboboka. Wanawake mnaombea na unaa nyie. Vidhambi wataria, hata hamwachi tupumzike mkashughulikie yenu. Nanzia mlimwandama na kumfedhesha, sasa mnadhani zamu ni yangu. Bure nyinyi. Akina Mangwasha wako na haja ya kumjibu, kwani mfamaji hukamata hata nyoka. Methali. Mashauri anamwambia bibi, haya makazi ni yako? Na Sihaba kwa dharau anajibu, kwa nini unauliza? Wewe siye Mashauri mwana Sagilu, hufai kuwa mahali kama hapa. Na Mashauri anasema, ah, unaanza kuwa jeuri, wewe ndiye unayeharibu watoto wa watu. Leo siku yako imefika.
Fresh. Hakuna kitu kingine rahisi unaweza.
Mashauri anatamka na kuambia wale polisi na maafisa wafanye kazi yao. Wale polisi wanaingia shughulini kwa sababu wameshaamrishwa, wanamtia Sihaba pingu. Analalamika kwa tusi lakini hawakutamka neno. Wengine wanaingia katika majumba hayo wakiandamana na wale wanawake. Wanawasaka chumba baada ya kingine, walitubua starehe zao. Na taharuki imetanda. Wazee wenye vitambi na vijana wa kiume walitoka huko mbio, wakaingia kwenye magari yao na kuyoyomea walikotoka. Na katika vyumba vingine wasichana wamedinda kutoka, na imebidi wametolewa kwa nguvu. Na wote wanajumuika mbele ya kile kidimbwi na kupewa maagizo ambayo hawakufurahia. Wengine wanasema, kwani mnatupeleka wapi? Mna pesa za kutununulia chakula, mavazi au vipodozi? Nyie polisi ni wasakaji kama sisi, mbona mnatuharibia kazi? Na hakuna aliyewasikiliza. Mangwasha na Mbungulu wanajaribu kuwatuliza na kuwanasihi kutoka pahali pale. Waliokatalia humo ilibidi watolewe kwa nguvu na viboko juu. Kelele zao zinahanizika na majirani wanafika kuona kinachoendelea. Wengine wanajua biashara iliyokuwa ikiendelea, na wengine walijua biashara, wengine wanaogopa tu kutoa habari, kwani waliogopa Sihaba sana. Hivyo wakamwacha kuendelea hujuma yake. Gari ya aina minibus inawasili na wale wasichana wanatupwa ndani ya pamoja na vifurushi vyao. Hata bado wanalalama. Na majumba hayo yanatiwa makufuli na mabawabu waliokuwa hapo wakitimuliwa. Sihaba anatiwa korokoroni asubiri mashtaka ya kuajiri watoto wadogo kufanya biashara ya kahaba. Kuna maudhui ya kahaba pale. Na wasichana hao wanapelekwa kwenye afisa ya huduma kwa vijana, wanasajiliwa na kupelekwa makwao. Wanapewa onyo kali kwamba wasionekane mahali pale, yani Red Beads Lodging. Na wazazi wao pia wakaandamana na maafisa hao ili kuchukuliwa hatua za kisheria. Tunaambiwa baadhi ya watoto hao walikuwa wametoroka shule.
Kutokana na ule ulitima. Lakini yale yaliyomhuzunisha Mangwasha zaidi ni kwamba wachache wao waliletwa pale na mama zao. Unyama ulioje! Hawa walikubaliana na Sihaba wapewe kiasi cha pesa kutokana na kazi hiyo. Ulitima umewaingia kiasi cha kuwachuuza mabinti zao wachanga, Mangwasha anatamka kwa mshangao. Wale waliotoroka shuleni ilhali wazazi wao walikuwa na uwezo walirudishwa makwao, na wazazi wakapewa maonyo na maagizo. Wale ambao walikuwa wasikwao wanawekwa kwenye makao ya watoto, na serikali inahimizwa kuwasaidia ili warudi shuleni. Ajabu ni kwamba wakati haya yalipokuwa yakiendelea, Mtemi na Sagilu hawashughuliki naye. So walijua ni hatia kuwatumisha watoto, lakini walijua pia hakuna mahali ambapo Sihaba angeenda. Kisha tunaambiwa Mashauri na Lonare wanaingia katika majadiliano ya faragha baada ya kugundua kwamba Sihaba aliachiliwa siku hiyo hiyo aliyotiwa ndani na anatoweka ghafla. Hawakumuona kwa kipindi kirefu, wakajua kuwa ile ni mbinu aliyotumia kila mara baada ya kufanya uhalifu. Naye Lonare na Mashauri wanataka kukomesha vitimbi vile. Wanaamua Mashauri aende kumkabili baba yake ambaye ni Sagilu kuhusu kadhia za Sihaba, amtisha kwamba atamwanika uovu wake kwenye magazeti. Hapo umma ungemhukumu na kumfunga, kamwe hangepata tena pahali pa kujisitiri. Na Mashauri kwa sababu alijua pahali hapo angempata mzazi wake, alifuza hadi nyumbani kwake. Na kwa bahati nzuri anampata akiwa sebuleni, huku anafuatilia matukio ya kampeni za uteuzi kwenye runinga. Kuna matumizi ya teknolojia. Alafu tunaambiwa kwamba anasimama ghafla na kumkaribisha kwa furaha. Sikiliza mzee, sikuja hapa kwa wema, ndiposa unikujie mikono ili kunisahaulisha yaliyopita. Nimekuja kwa shari. Haya, niambie la shari. Sagilu anasaili. Huyu kicheche wako anaitwa Sihaba, asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii yatamtumbukia nyongo. Tukimkamata hatutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe. Nawe habari zako zote chafu tutazianika magazetini na kupa onyo, maana tunajua mnayofanya naye. Naye Sagilu anasema, kijana, chunga kinywa chako, nitakulaani. Alafu Mashauri anamwambia, wewe ndio uliyelaaniwa na umma wote wa Matuo. Na Mashauri anasema haya na kuchomoka kutoka pale mithili ya mshale. Tashbih. Sasa anajua yale maneno yangemchoma mzee, bila shaka yangemfikirisha. Na anajua kwamba amegonga ndipo. Mambo yanazidi kumtokea puani mzee Sagilu. Ama kwa hakika mzigo wa mwiba huchukulika. Na siku ya uteuzi imefika, ikawa wananchi wengi kutoka katika vyama vyao kwenda kuwateua walioridhisha. Matokeo ya uteuzi yanatangazwa. Tunaona kwamba wafuasi wa Mtemi Lesulia wanashangilia anapoteuliwa bila kupingwa kuwania kiti cha Mtemi katika chama cha mamlaka. In any case, nani angedhubutu kupingana naye? Kuna balaa pale. Lonare naye aliweza kuwapiku washindani wake akaibuka mshindi pia katika chama cha ushirika. Shangwe na nderemo zinasikika katika kambi zote mbili, na tunaambiwa kwamba Sagilu
Ila boss.
anashindwa na mpinzani wake katika chama cha mamlaka.
Kwa nini?
Huyu alitia sahihi ya kumstaafisha kutoka safu ya siasa. Na mzee huyo alisononeka zaidi aliposikia kwamba mwanasheria Mwamba aliteuliwa na ndiye angegombea kiti cha Matango kupitia chama cha ushirika. Sagilu na zaa inamvaa, mawazo yanamsonga kiasi cha kumtia kiwewe. Ati Mwamba ameshinda uteuzi, waliozoea tumbako tambuu wataiwezaje? Acha asubiri kurambishwa sakafu na mteule wetu, anamwambia mkewe. Mteuliwa gani? Yule aliyekushinda. Nilikwambia usiwapoke watu mali yao, sasa umeona? Mkewe anatamka kwa hamaki.
Tunamuona mkewe Sagilu akiwa mwenye nasaha. Kwa sababu alikuwa anamwambia mumewe asiweze kuwapoka watu mali. Alafu Sagilu anamwambia usinitie kiwewe zaidi mwanamke, wewe na mwanao ndio mliosababisha izara hii. Tunamuona akiwa ni mlalamishi. Na kisha mkewe anamtazama na kutoa kicheko, na ndani ya kicheko hicho anahisi uchungu kutokana na yale ambayo yalimfika mumewe. Ni kicheko cha uchungu, hivyo kuna tanakuzi, kicheko kilichoashiria mwanzo na mwisho wa heba yao. Na miezi 4 iliyosalia kabla ya uchaguzi mkuu haikukosa vitimbi, hasa kwa wale waliopoteza viti vyao baada ya uteuzi, akiwemo Sagilu. Na siku moja Mangwasha yu nyumbani, anaelekea nyumbani, anamuona Sagilu kwa mbali na anafuatwa na umati mkubwa wa watu wa shule, watoto wa shule. Wanawake waliwafuata kuona ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Walipofika wanapigwa na butwaa. Sagilu alikuwa akiongea peke yake, mara ainame na kubongoa, mara apige makofi na kucheka peke yake. Alipong'oa watoto walimcheka huku wakimfuata na kumtania.